Kazi na utu, tunasonga mbele. Chama cha Mapinduzi kinapiga kazi, lakini pia tunazingatia utu. Ndugu zanguni wana Mpanda, nimesimama hapa kama mjumbe wa NEC naye wakilisha mkoa huu wa Katavi. Jambo muhimu lililonileta hapa ni kuwaombea kula wagombea wetu katika nafasi tatu muhimu: nafasi ya urais, nafasi ya ubunge na udiwani. Ndugu wana Mpanda, kwa mara nyingine Chama cha Mapinduzi kinakuja kwenu kiwa kifua mbele kuomba ridhaa kwa mara nyingine, kwa sababu yale ambayo tuliahidi mwaka 2020 tumeyatekeleza. Waliotangulia kuongea hapa mbele yenu wameyasema yote. Ndugu zanguni, ndio maana tunasimama mbele yenu kuomba tena ridhaa kwa miaka mitano ijayo. Tunayasema yale yote ambayo tuna uwezo nayo, yale ambayo yanatokana na nyinyi wananchi. Mkoa wetu wa Katavi kwa ujumla na jimbo la Mpanda mjini, wengi ni mashuhuda na mnayaona. Hatuyataji maendeleo kwa kufikiria, tunayataja maendeleo na nyinyi mnayaona. Ndio maana safu hii ya wale niliowasema ni wagombea wetu tunawanadi kwa kujiamini kwa 100%, kwa sababu mengi mmeyashuhudia na mengi mmeyaona. Lakini chama hiki, Chama cha Mapinduzi, tutanadi ilani zetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kustaarabu. Sisi hatuwezi kuja na matusi, kwa sababu yale ambayo tunayaahidi yanatosha zaidi nyinyi kutuelewa sisi. Kwa hiyo tutawazungumzia wagombea wetu kwa sifa zao, tutazungumzia wagombea wetu tukiwa nyuma yao kama Chama cha Mapinduzi. Wananchi mnahitaji kuelewesha na mkaelewa. Hatuji hapa kuanza kumsema mtu vibaya, kuja kumdhihaki mtu, kwa sababu hayana faida kwenu. Mambo mnayohitaji nyinyi mnaelewa, na Chama cha Mapinduzi kimejipanga kwa ajili ya kutekeleza hayo ambayo nyinyi mnayahitaji kuyasikia kutoka kwa wagombea wote wanaomba ridhaa kutoka kwenu. CCM oye! Ndugu zangu wana Mpanda, mpaka hapa tulipo, kwa yeyote mwana Mpanda anajua tulipotoka, na sasa mnajua tulipo, lakini Chama cha Mapinduzi kinatoa uelekeo tuendako. Ndiyo maana kila baada ya miaka mitano tunarudi kuomba ridhaa kwenu. Yale ambayo sisi tumeyapanga, tunatafuta timu ambayo tutawatanguliza mbele waweze kuyatekeleza. Kwa hiyo yote ambayo tutamleta mbele yenu, tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba yeye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na nyinyi mtakuwa mashuhuda kwa yale yote ambayo sisi tunaamini nyinyi ndio mnayahitaji na mnayapenda kuyasikiliza. Ndugu zanguni, kwanza naomba niombe kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama yetu huyu alipokea uongozi wa nchi hii, nchi ikiwa katika taharuki kubwa. Hakuna mwananchi yoyote, hakuna Mtanzania yoyote ambaye hakufedheheka na hakupata hofu wakati anapokea nchi hii. Lakini nyinyi ni mashuhuda, mama akatuongoza, alisimama kama rais, alitupa faraja na hatimaye ametekeleza yote yalikuwa kwenye ahadi yetu mwaka 2020 kwenda 2030, 2025. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa miaka hiyo minne ambayo yeye ametuongoza, hatukuwa na shaka naye. Tuliona anapaswa kuwa na muda mwingine tena, na sisi wana CCM kwa pamoja, kwa kauli moja tulisema tunampa miaka minne, miaka mingine mitano. Sasa utakuta watu wengine wanapiga kelele kwenye hilo. Sisi wana CCM tumejiridhisha. Tumejiridhisha kwa nini? Yale ambayo tuliahidi katika ilani ya 2020 2025 ameyatekeleza na mengine yameongezeka zaidi. Nyinyi ni mashuhuda katika halmashauri zetu. Tuliahidi katika ilani hospitali kila wilaya, amekwenda kufanya kila halmashauri, sio kila wilaya. Anatosha atoshi? Sasa mtu anaongeza kile ambacho tuliahidi, leo unakuwa na mashaka naye yapi? Kwa hiyo ndugu zangu, msipoteze muda na mtu ambaye anataka kututoa kwenye mstari. Tusimame imara, mkiamini chama ambacho kinayasema yale ambayo yanaonekana na ambayo yanatekelezeka.
Uongozi wa chama chetu hauna mashaka. Wanachama cha Mapinduzi, wa Chama cha Mapinduzi hawana mashaka. Tunaombeni wananchi na pia msiwe na mashaka.
Daktari Samia oye! Nchi imetulia, siasa safi, hakika mama ni kiongozi.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kama nilivyotangulia kusema awali, tutatumia muda mwingi sana kueleza yale ambayo tumeyafanya. Tutatumia muda mwingi sana kueleza yale ambayo tunakwenda kuyafanya. Hatutapoteza muda kuwajazieni mambo yasiyokuwa na maana kwenu. Mmetupa dhamana, kwanza tunawashukuruni, lakini tunasema hatutawaangusha tena kwa kipindi cha miaka 5.
Mteki oye!
Rai yangu kwenu wana Mpanda, rai yangu kwenu wana Kashaulili, Oktoba 29 msichelewe. Asubuhi tunaamka tunaenda kutimiza wajibu wetu. Haki ya kila mwananchi ni kuchagua. Uchaguzi upo na utakuwepo, lakini na mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nayowakilisha wana CCM wote, nawaombeni sana wananchi, tarehe 29 kipeni Chama cha Mapinduzi katika kura na kiweze kushinda kwa ushindi wa kishindo. Mpeni Mama Samia, mpeni Mheshimiwa mbunge, lakini mpeni diwani wa kata hii ushindi wa kura nyingi sana. Kama Chama cha Mapinduzi tunawatuoni wasiwasi, sisi tuko nyuma yao. Hakuna kiongozi yeyote ambaye tumemleta kwenu ambaye sisi tumemtilia shaka. Kile mnayemuona tumemwamini na sisi tutakuwa pamoja na yeye. Kwa na nyinyi kipeni Chama cha Mapinduzi, msiwe na shaka yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!